Umeona mchungaji wa leo sura nzito, sijui kama nini. My dear, ulienda kusali, ulienda kukosoa watu. Haya. Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Kona ya Maisha, ambapo leo kwenye Kona ya Maisha nataka kuongea na ninyi wazazi. Kuna tabia ambayo mnayo mkitoka makanisani. Naombeni mjitahidi muache, sio nzuri kwa watoto wenu. First of all, kama ni mgeni, naomba usiache ku like my video na kushare, and if you have a comment pia karibu sana. Kuna hii tabia ambayo wazazi mnayo mkitoka makanisani. Unakuta mmetoka kanisani vizuri tu, mchungaji amekukwaza huko, sijui hujapenda mahubiri ya siku hiyo, whatever the case kilichotokea kanisani. Unafika unaanza kumsema mchungaji mbele ya mwanao. Can you imagine? Hata upo na marafiki zako mnaanza kumteta mchungaji mbele ya mtoto. Umeenda kanisani unaanza kusema umemwona mchungaji mwenyewe alivyokuwa amevaa. Umeona kilemba kile, suti yenyewe uliiona? Sijui uliona, sijui nguo yake alikuwa amevaa leo imekaa ovyo ovyo, sijui hajanyosha, sijui ndo alikurupuka. Yaani unaanza kukosoa nguo, sijui unakosoa viatu, sijui umeona mchungaji wa leo sura nzito, sijui kama nini. My dear, ulienda kusali, ulienda kukosoa watu. Haya, utamfanya mtoto naye next time akienda kanisani anaanza kukagua leo wachungaji wamevaa nini, aliokuwa anamhubiria amevaa nini. Can you imagine? Kesho na kesho kutwa mtoto akikuja kukuhadisia, mmemwona mchungaji leo mama alivyokuwa amevaa, ile kofia yake kama nini, joho lake lilikuwa kama sijui katuni gani. Kwa hiyo utamfanya mtoto wako akienda kanisani naye anakuwa tu kazi yake ni kudadusua tu wale wachungaji kwamba leo wamevaa nini, badala ya kwenda kusikiliza mahubiri. Can you imagine? Unamfanya mtoto anakuwa anaenda kule kuangalia comedy. Yaani unamfanya mtoto naye anakuwa akienda kanisani anafanya kazi ya kukosoa tu kwamba leo mchungaji amevaaje, sijui aliokuwa anawafundisha kule mafundisho amevaaje, kama ni katekista amevaaje. Can you imagine my dear? Kwa uangalie, uwe makini na maneno unayokuwa unaongea na vitu unavyokuwa unamsuta mtu, sijui unaongea mbele ya mwanao. Angalia, kuwa makini na maneno unayokuwa unaongea mbele ya mtoto wako. Wewe mzazi ndo njia ya kwanza kumuongoza mwanao tupite wapi turudi wapi. So unatakiwa kuwa makini. Kuna vingine unaweza ukachukulia ni umbea, lakini vile vinamdestroy mwanao na yeye anaendelea anakuwa tena zaidi ya wewe. Kwa hiyo you have to be careful on that. Mzazi ndo mtu wa kwanza wa kuwa makini na milango ya fahamu ya mwanae. Sasa unapokuwa unafanya hivi mbele ya mtoto wako unakuwa unamaanisha nini? Wazazi, acheni hii tabia, sio nzuri, kwa sababu yule mtoto naye unamfanya anakuwa hakuelewi wewe mzazi, maana yake unamyumbisha akili kwamba aamini wapi. Kama ukisema mchungaji ni mbaya sana, yani leo anahubiri vitu 1 2 3, yani kitendo cha kubreak mahubiri mbele ya mwanao, maana yake una break akili ya utegemeo wa mwanao kwa maneno ambayo alikuwa anafundisha. Kwa hiyo utamfanya hata mtoto akienda kanisani is like anaenda tu kucheza, hawezi akaamini kile kitu kinachotoka kwa mchungaji, hawezi akakifanyia kazi. Yani kitu kikubwa ambacho unakuwa unakifanyia mzazi kumsema mchungaji mbele ya mwanao ni maana yake unamdestroy mwanao kwenye swala zima la imani. Na kama ndo alikuwa anaamini kwamba tukienda kanisani tuna 1 2 3 kitatusaidia 1 2 3. Kwa hiyo unapokuwa una destroy mbele ya mwanao, maana yake unamfanya mwanao naye anakuwa anaharibika kiswala zima la imani, kwa sababu hata mwenyewe mzazi hakuelewi. Yaani huko kwa kanisani unamsema mchungaji huyu amefanya 1 2 3 kitu kibaya, afu huko kote tena tunaenda. Wewe unafikiri unamweka mtoto kwenye wakati gani wa kufikiria? Kwa hiyo usipokuwa makini utajikuta unamdestroy mwanao kiimani. Kwa kuna mambo mengine yametokea ni mabaya kanisani, mchungaji amekosea and so on. Piga story huko na wenzio mbali. Usiongee mambo ya imani mbele ya mtoto, kwa sababu wewe ndio njia ya kwanza kumwelekeza mwanao tupite huko. Hasa ukaanza kusema njia yenyewe imekaa hivi imekaa vile, maana yake unamfanya mtoto naye achanganyikiwe. Sasa hii njia tunapita nini kama yenyewe njia yenyewe ni mbaya? Si tutafute njia nyingine. So muwe makini wazazi mnapokuwa mnaongea maneno ya kanisani mbele ya watoto zenu. Tafuteni story nyingine, piga story. Lazima uongee kitu kibaya cha kanisani. Yaani distract, tafuta eneo zuri, kapiga story na wenzio, lakini usiongee mambo mbele ya mwanao, unamdestroy mtoto kwenye masuala ya imani. Trust me.